Sisi tuna wakulima wa spice, fruits pamoja na vegetable. Kwa hiyo hizi system ziko mbili tofauti. Ukiangalia hii ndio inaenda kusambaza maji kwenye mmea. Hii ni kwa ajili ya wakulima wa spice pamoja na wakulima wa matunda. Hii ni kwa ajili ya wakulima wa mboga mboga.
Okay.
Tofauti yake hii tayari inakuwa imeshawekewa matundu tayari, spacing ya sentimita 30 mmea kwa mmea, lakini hii inakuwa bado haijatobolewa.
Okay.
Kwa hiyo itaenda itafuata kulingana na ile spacing ya mkulima. Kwa hiyo hizi ni system zitakuwa mbili tofauti. System moja kwa ajili ya wakulima wa matunda na spice, system nyingine kwa ajili ya wakulima wa mboga mboga. Sawa, shukrani.
Asante. Nani anakabidhiwa?
Mkulima wa spice. Alafa,
Arafa yuko wapi Arafa? Bibi wa Junguni. Wewe unalima nini?
huyu ni mkulima wa iliki.
Ziko nyingi? Ndio mwanzo. Hongera sana.
Asante.
Haya kamanda. Mrajisi. Tunamkabidhi mkulima bora huyu hapa ndugu yetu Arafa ambaye anaishi Junguni. Ni kilimo cha mkakati cha mkoa wa Kaskazini Pemba katika suala zima la mbegu moja. Tumeanza na kilimo cha iliki na tutaweza kumsimamia ili kuona kwamba zao hili anauza nje ya nchi. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Nitataka kuja kuona kwa sababu ni mkakati wa mkoa kurejesha yale mazao ambayo wazee wetu walikuwa wanalima.
Inshallah karibu.
Not Omar. Mashine.
Nani?
Naomba utuletee mtu wa mashine, kikundi cha uzalishaji au uchakataji.
Hongera sana. Unaitwa nani? Hongera sana.
Basi aje yeye jamani, ana delay sana.
Yeye anazalisha nini?
Ni processor. Processor kuchaka.
Ni sawa, anachakata kitu gani?
Mtumwa uko wapi? Hapa sisogea hapa. Kuna swali hapo na mheshimiwa mkuu wa mkoa nijibu. Pelekea huko.
Elekea uandishi wa habari.
Unaulizwa unazalisha nini?
Unazalisha nini na unachakata nini?
Ninazalisha tomato sauce, pia inazalisha vegetable na mboga mboga, pia na spice. Kwenye vegetable na matunda natengeneza tomato sauce, chili sauce ambayo sasa hivi sokoni vinauzwa. Natengeneza mango pickle, green pickle, nini achari ya ndimu, carrot, ukwaju. Natengeneza spice za garam masala, tea masala na nyinginezo. Pia ina sarifu sabuni, mwani, karafuu, mdalasini, sabuni zake pia ina sarifu.
Vipi utaratibu wa soko?
Soko langu liko ndani ya Zanzibar na Tanzania, ila nje ya Tanzania sijafika bado.
Soko lako liko ndani, liko nje ya?
Ni kwa sababu kwa alama za ubora zinasumbua sana.
Sasa hiyo swala hilo la barcode, yani watu wajue ni muhimu sana.
Sio barcode kama zenye FDA, mimi barcode sina tayari.
Kuna barcode unayo kwanza? Ushakuwa nayo.
Zote tayari.
Issue ya barcode, issue ya kuboresha yani biashara yako ni suala la msingi ili uweze kufikia hiyo standard. Lazima ufanye hivyo vitu.
Kuna baadhi ya bidhaa zangu tayari nishapata hiyo.
Yani wewe jitahidi tu. Kwa sababu gani? Tunaweza tukasema mkulima gani aweze kupelekwa nje ya nchi kwa kwenda kuuza bidhaa zake. Unaweza ukapata fursa hiyo, lakini utaikosa fursa hiyo kwa sababu gani? Hujatimiza yale masharti ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo nafikiria kwamba msione kwamba pengine gharama kubwa ya ulipaji wa kodi au pengine gharama kubwa ambayo mnakwenda kule, faida na tija itapatikana. Na sisi tutawasimamia, tuko kwa ajili ya kuwasimamia nyinyi.
Asante.
Tuko hapa kwa ajili ya maslahi yenu na nyinyi.
Asante mheshimiwa.
Haya, asante.
Mama oye!
Oye.
Haya. Tukenyoka nyuma.
Mimi Salama Mbaru Khatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa heshima kubwa sana naomba nimkabidhi ndugu yangu Mtumwa mashine hii ya kuchakata vitu mbalimbali ambavyo vinazalishwa ndani ya mkoa wetu, lakini pia vile vilimo ambavyo wanalima wakulima katika maeneo yao. Naomba nikukabidhi. Nasema nakiri kupokea.
Nakiri kupokea mashine ya uchakataji kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba.
Asante. Nenda ufanye hivyo, faida utaiona tu, kwa sababu sasa hivi tutakimbiwa, wenzetu watakwenda juu, sisi tutakuwa tunasema bado hichi bado hichi. Kaa ujipange kabisa.
Mtu gani? Mtu wa kitchen garden. Twende hapa basi. Gani?
Saumu kama ipo karibu.
Uko wapi sawa?
Subhanallah. Tuvinyanyue basi. Hey, sogea karibu wewe.
Ngoja kwanza. Mpe huyu. Haya, mpe na huyo hapo. Haya, nipe mimi sasa.
Mbegu ziko wapi? Mbegu, upesi. Sachet mbili tu.
Haya, simama. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Saumu Hamisi Ali, ni mkaazi wa Wete cha sasa.
Haya, mimi Salama Mbarak Khatibu na kukabidhi Saumu Hamisi Ali vifaa hivi kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga ikiwemo suala zima la mbegu, lakini pia tunakupa
Hand sprayer.
Kiswahili chake bwana, bomba ya kupulizia dawa, lakini pia vifaa hivi vya kuchimbulia chimbulia pamoja na kulimia ili kilimo chetu kiwe bora zaidi, lakini na mpira huu wa kumwagilia maji.
Haya, asante sana, nimevipokea vifaa vyote na kwa uwezo wa Mungu nitavifanyia kazi.
Haya, mpe mtu mic upate picha na Mheshimiwa Rasengi kabisa. Haya, njoo kabisa wewe.
Hivi mnaziandaa alafu mnaweka kwenye nani kalenda zenu?
Ndio.
Muhimu tuone na sisi cha kwetu kwenye kalenda.
Sawa, asante sana mheshimiwa.
Ndio maana ukitembelea shamba la Mheshimiwa Rais baadaye miezi ya mbele.
Bwana Rashid Salum, naomba usogee kwa ajili ya kuja kukabidhiwa.
Mmoja tupate kwenye tenki.
Rashid Salim Omar. Shafika.
Wewe naona kama ndio nitakutembelea kwanza.
Wewe tembelee mama, mama salama, tunashindana wewe sana mimi mama.
Mimi nasikia, mimi mwenyewe nishasikia.
Nani shukrani.
Tuelekee. Mimi Salama Mbarak Khatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa heshima kubwa sana napenda kumkabidhi mkulima wetu ndugu Rashid anayekaa katika eneo la Mgogoni, anayekaa katika eneo la Pandani, tenki hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata huduma ya maji kwa ajili ya kilimo chake, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata ile value chain kwa kuhakikisha kwamba kilimo chake kinakuwa sahihi, kinakuwa kilimo bora na ardhi bora yenye kupata soko bora.
Pandani, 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 pandani. Asante, shukrani. Mimi Rashid Salim Omar, mkulima wa Pandani Kijuki. Mimi nimeshukuru kwa sababu ndio kilio changu kikubwa cha tenki ile kusambazia maji katika eneo langu. Kwa hivyo nimepata faraja kubwa sana, na mimi Mungu ajalie inshallah soko nalo la kutosha mimi.
Asante sana.
Nalo la kutosha, na wewe ni shahidi, nafikiri kila meli inayokuja inaiona na shughuli za kwenda huko.
Ni kweli.
Asante sana, shukrani.
Hongera sana lakini pia.
Asante sana, shukrani.
Okay. Haya basi.
Jamani, nadhani inatosha, tusi drip irrigation. Sawa. Mmoja tupa nani hii kwenye drip irrigation. Tutumie zipi? Bwana Hamisi. Hamisi, tunatumia drip irrigation zipi? Shabani. Shabani, tuongozeni upesini. Ya mboga mboga. Okay, good. Tuje mbele tukae hapa nyuma. Njoo njoo, njoo kama.
Okay.
Kaa. Hapa. Hata hapa mtosha basi mboga.
Mraji si mbona uko mbali? Mimi Salama Mbarak Khatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, nakiri kumkabidhi ndugu yetu Hamisi kutoka Mihogoni mpira kwa ajili ya irrigation system aweze kulima kilimo chake bora cha umwagiliaji chenye kuleta tija na kuweza kupata yeye riziki, lakini pia kupata kufanya biashara katika zao lake. Kama utakwenda tumia.
Asante. Kwa jina naitwa Hamis Said Mohamed. Nakiri kupokea kifaa hichi kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya shughuli zangu za kilimo, na inshallah nategemea itakuwa pia ni kwa pamoja kuongeza jitihada katika maendeleo ya taifa inshallah.
Asante sana. Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Nitakutembelea inshallah.
Asante sana, asante.
Sada, labda tu una special request kwa hiyo mama eh? Ah, basi twende wapi? Kwa nini wakipiga?
Mboga mboga.
Ah, basi twende hapa hapa. Hapa hapa hapa. Office, let me pesa. Microphone.
Mbona mama ushanuna? Unapenda kukata tamaa haraka wewe. Usikate tamaa, Mwanamke hakati tamaa.
Haya asante.
Asante.
Mnamuona vizuri waandishi? Ah, basi okay.
Hamadi.
Mimi Salama Mbaruk Khatibu nakiri kumkabidhi ndugu yetu Biwe Hamadi mpira huu kwa ajili ya umwagiliaji maji katika maeneo yake ambayo anafanyia kazi ya kilimo, ili kuleta tija kwake yeye kama mkulima, lakini pia kuweza kujiajiri.
Napokea. Mimi naitwa Viwe Hamadi Mchande, nakaa Shenge Juu. Napokea vifaa hivi kwa kuvitumilia vinavyopasa.
Asante. Hongera sana. Uliona ndio unakoseshwa tena. Haya basi, hongereni sana jamani.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Tunaomba picha pamoja.